I'm here tonight on behalf of me and PartyNextDoor. I'm here tonight as a thank you to each and every one of you for all your years of unwavering support. Thank you for listening to us. Thank you for letting us find our sound. Thank you for letting us tell our stories that ultimately become your stories. Party said that he was going to give me a chunk of the show. It's the first time I've ever done an all R&B show, so I'm going to take you all all the way back. I'll see what you remember about what we
Wengi waliamini kuwa rapper Drake amepoteza, na ni kutokana na Not Like Us kuweza kumfunika kwenye zile diss track 4 ambazo Kendrick Lamar aliziachia, naye pia kumjibu kwa diss track 4, lakini hii inaonyesha kwamba hapana, ushindani upo kama ilivyo katika timu za mpira, lakini pia hata kwenye muziki ipo hivi, na haiwezi kukuathiri wewe pamoja na audience wako ama mashabiki zako. Unayemsikia hapo ni Drake, na hiyo ilikuwa ni moment ambayo alitumia muda mrefu sana kuwanyamazisha mashabiki ambao walipiga shangwe la kutosha, na hii ilikuwa ni tamasha la msanii PartyNextDoor huko Toronto, Canada, ambako anatokea Drake mwenyewe. So alimpandisha kama surprise guest on stage na mwitikio wa mashabiki kwa mkubwa sana. So hapo alikuwa akiwashukuru kwa namna ambavyo amekuwa naye bega kwa bega tangu analianza game na mpaka hapo ambapo amefika. Sasa nataka nikuoneshe ama usikie na kutazama kile ambacho kilitokea baada ya PartyNextDoor kumpa nafasi Drake on stage na mashabiki wa Toronto, ni huku nyumbani kwa Drake kupiga shangwe la kutosha, kitu ambacho kilipelekea hata msanii Drake kushindwa kuzungumza ama kusikika, yani sauti yake licha kwamba anatumia mic, na mashabiki kwa shangwe lao la nguvu akawa anashindwa kusikika, yani wakawa wasikilizani kabisa. Na sio hivyo tu, hata baadhi ya ngoma zilizokuwa zikijaribu kupigwa ili aweze kuperform zikawa hazisikiki, na ni kutokana tu na love ambayo mashabiki walikuwa wakimuonesha. So video hii imeweza kuzua gumzo, hasa kwa na mapokezi positive, wengi wakisema kuwa kile ambacho kimemkuta hivi karibuni hakijamwathiri kwenye muziki wake, kama ambavyo watu walisema kwamba maybe career ya msanii huyu kwa sasa imekwisha, na hii ni kutokana na Kendrick Lamar kuweza kumake kwenye beef zito. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.